Naitwa Engineer Kundo, Naibu Waziri wa Maji.
Ndio.
Wewe ni nani katika kampuni?
Katika kampuni ni material engineer.
Wewe ni material engineer.
Lakini pia nakuwa acting wakati site manager hayupo, basi nakuwepo. Kazi
Aha. Nina maswali machache.
ndio.
Swali la kwanza.
Na
Advance mmelipwa?
tumelipwa 15%.
Mmelipwa 15%. Site mlikabidhiwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa sita.
Mwezi wa sita.
Advance tuliomba tangu mwaka juzi, tukaja kupata mwaka jana mwezi wa sita. Mwezi wa saba tukaingia site, tukachimba eco trench, tukakuta changamoto za mwamba, kwa hiyo ikabidi tufanye namna ya kublast. Tukapata kibali tukablast, tukaendelea mpaka ule mwezi wa tisa tukaanza spillway. Wakati tunapiga spillway mwezi wa 10 masika, El Nino ikaanza. Kwa ilivyoanza mwezi wa tatu tukafanya kikao, tuka highlight kazi ambazo zingeweza zifanyike wakati mvua zinaendelea. Tuliambiwa kazi ambayo itakuwa inaendelea ni spillway, lakini pia kujenga DP na kettle trough. Lakini ndio
Swali langu la tatu. Ni mkataba wa muda gani?
siku 270
270. Mwaka hauishi, si ndio?
ya mwaka uishi.
Umesha raise, swali jingine, umesha raise certificate baada ya kupewa kazi ya baada ya kupewa advance?
Niliongea na manager aliyekuwepo wakati huo, amesema walisha raise. Sasa sikufuatilia tena kama kwenye mafaili ya hapa.
Uliongea na manager? Manager upi uliongea naye?
Niliongea na site engineer aliyekuwepo, Engineer Ibrahim, wakasema walisha raise.
Ehe.
Sasa kwenye document za hapa sijaona, labda document za Dar es Salaam.
Mzee, wewe si ni engineer kabisa?
Na ndio kabisa.
Na una uhakika huko?
Na ujenzi wa mabwawa nafanya.
Na unafanya ujenzi wa mabwawa.
Ndio.
Kama ukikabidhiwa kazi,
Ndio. Ndio.
Unakabidhiwa kwa mdomo, unakabidhiwa kwa nyaraka.
Kwa nyaraka.
Haya, swali langu, mmesha raise certificate au hamja raise?
Nita cross check na Dar es Salaam kwa sababu mimi nilikuja tarehe 15, 11 Desemba.
Swali langu liko wazi sana.
Ndio.
Unapokabidhiwa kazi, unakabidhiwa kwa nini? Kwa maandishi, si ndio?
Kwa maandishi
Unapewa status ya nini?
ya kazi.
Ya kazi, si ndio?
Ndio.
Swali langu la mwisho.
Kwa upande wangu nilivyokabidhiwa kazi, sijakabidhiwa maandishi. Mimi nifikiri RUWASA walivyotukabidhi kama contractor, wao walitukabidhi kwa maandishi, lakini mimi nilivyokuja site ya hapa sijapewa maandishi kukabidhiwa kwa
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hata kampuni yenu mnakabidhiana kienyeji, si ndio?
ndio.
Hakuna utaratibu maalum, si ndio? Si ndio?
Mimi nilikuwa site nyingine, nilivyotumwa nije huku nikajua labda na barua itanifuata huku.
Si mzoefu mzee wangu.
Ndio.
Wewe ni mzoefu, umesema kwamba unajenga sana mabwawa, si ndio?
Ndio, ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kazi yoyote ukienda kuishikilia ya mtu ni lazima mkubaliane kwamba nimeikuta kazi iko hapa, kuna kitu moja mbili tatu kimeshafanyika na bado kitu fulani, na tuna madai moja mbili tatu, na tunahitaji kufanyia kazi moja mbili tatu.
Ndio.
Hayo hamyafanyi.
Ambayo tumefanya, nimeelekezwa kazi ambazo zili highlight kwenye kile kikao cha mwezi wa tatu ambazo niliambiwa
Kikao na nani?
ilikuwa kati ya RUWASA na mkandarasi.
Sihitaji kuhusu kikao chenu na serikali, nahitaji cha kwenu nyewe wenyewe cha kukabidhiana kazi, kwa sababu si RUWASA waliokuja kukabidhi wewe hapa, si ndio?
Basi cha kwetu ndio.
Isipokuwa internal process za kampuni ndicho ambacho kilifanyika mpaka wewe uko hapa, si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Mimi niliambiwa tu kwa mdomo
Unajua kwamba mradi unatakiwa uraise certificate ukifikia wapi?
15% sawa na ile advance uliochukua, ili wao wanakata 10% irudi recovery.
Unaonaje hapa? Mradi wako uko asilimia ngapi?
12.8.
12.8.
Ndio.
Nimekuuliza sasa hivi umesha raise certificate.
Sina uhakika kama wameraise. Sasa mpaka cross check na ofisi.
Kwa hiyo hata ku raise certificate hujui, na umesema mpaka ucheki nao, lakini wewe umesema ni engineer, una uzoefu, lakini pia umesema kwamba advance ukishalipo ni asilimia 15, ni lazima kazi kwanza ionekane ambayo ni zaidi ya advance na ndio raise tena nini certificate. Alafu unasema unataka cross check na nini na nani? Maanake jambo liko wazi hapa, eh? Yaani maelezo yako tayari yako wazi hapa. Sisi tunawalipa milioni 237 hapa. Mradi wa miezi mingapi umesema? Siku 270.
70.
Umeingia site mwezi wa 7. Umelipwa mwaka 2023 mwezi wa 6.
Ndio.
Si ndio? Ilikuwa tarehe ngapi?
Tarehe 20.
Tarehe 20. Leo tarehe ngapi?
15.
15. Leo tarehe 15 mwezi wa 6. Bado siku ngapi? 5. Kufikisha siku 360 na ngapi? Lakini wewe mradi wako ni wa siku 200 na ngapi? Na 70. Uko asilimia 12. Kujenga intake, si ndivyo?
Yes.
Dakio, si ndio?
Nakio.
Kujenga nani spillway, si ndio? Kujenga matenki, si ndio? Kujenga bwawa, si ndio?
Bwawa.
Pale hakuna hata dalili ya bwawa kujengwa. Hakuna dalili ya tenki lolote. Spillway ndio hapo mnapona nini? Hapa huu msingi unatakiwa kuja kujenga ukuta wa mita 22.
Ila mheshimiwa
Una milioni 237 yetu. Hii kazi hapa ya miezi 6 hii. Miezi 6 najichanganya. Ya mwaka mzima hii.
ila mheshimiwa
El Nino ulioitaja wewe imenyesha hapa Arusha kwa miaka mingapi?
ilisha mwezi wa
Ilianza mwezi wa ngapi? Imeisha mwezi wa 5. Vizuri sana. Wa 10 imeisha mwezi wa 5, si ndio? Maana yake kuna miezi mingapi hapo? Kuna miezi 6, si ndio? Hebu iondoe 6. Tunabaki na miezi 6, si ndio? Miezi 6 mara 30 ni siku 100, takriban 180, si ndio? 180 time elapse 180 juu ya 270, eh? Kwa 9 2 kwa 9 3, maana yake 2 ya 3 ni sawa na asilimia ngapi itakiwa kuwa imekamilika? Asilimia 66.7 ya mradi ulitakiwa umefanyaje kwa huo muda.
5.
Maana yake ungekuwa tayari umesha raise certificates za kutosha. Sasa hivi hapa tungekuwa tunaona bwawa, tungekuwa tunaona tenki, tungekuwa tunaona wapi ndugu yangu?
Mheshimiwa, MD niliongea naye akasema ataleta compactor kwa sababu kuna compactor ambayo ilikuwa mbovu walikuwa wanaitengeneza.
So kumbe sio swala la El Nino, ni swala la compactor.
Kwa baada ya kuona, kwa hiyo itakuja wataileta wiki ijayo.
Eh? Mkandarasi vipi?
Compactor italetwa wiki ijayo na jinsi alivyoahidi.
Una uhakika ni engineer?
Ndio maelezo ya MD.
Wewe mwenyewe una uhakika wewe ni engineer? Tuambizane ukweli. Iko hivi, engineer ambaye unalinda professional yako, ukiona kwamba hata aliyekuajiri anaenda kukupotezea sifa ya uinjinia wako, unaachana naye. Huwa ndo tunafanya hivyo ili kulinda sifa ya nini? Ya uinjinia wako. Kiwa sahihi, mimi nitafuta uinjinia wangu.
Ni kweli wakati wa mvua kazi huko sasa hivi kwamba kazi kama za mawe zile zinaweza zikafanyika na tulizianza sasa kutokana na changamoto ya blasting naye ikawa imedelay muda kidogo.
Kwa hiyo niko sahihi. Ehe. Zinafanyika kabisa. Ehe. Tunarudi kwenye kuchambua swala la blasting. Blasting tunahitaji nini?
Baruti, kibali
Baruti, kibali. Kibali ulitumia muda gani kukipata?
na siku 7
Siku 7. Siku 7 kibali kikapatikana. Maana yake serikali sio kikwazo kwa namna yoyote ile. Ehe, baruti ulitumia muda gani?
nafikiri vilikuja pamoja.
Vilikuja pamoja ndani ya siku ngapi? Kwa hiyo tena tunaondoa sio nini?
Sio sababu na sio kikwazo. Kama kibali serikali tungechelewesha labda kwa miezi 3 au 4, tunasema kwamba tulikuwa kikwazo. Baruti unasema kwamba ilikuwa kikwazo, lakini umeipata ndani ya siku 7. Umesema mvua, tumekubaliana ule udongo asili yake, na ndio maana tunafanya feasibility study kwanza, na muda wake umeisha leo. Hatuendelei naye, hatutoendelea naye kwa sababu kama aliomba extension na akalipwa milioni 237 kuanzia mwezi wa 7 na mkataba wa awali ulikuwa siku 270, bado tukasema kwamba tutampa extension katika original contract. Tunasema kwamba tunamwandikia extension within extension, kwa sababu alitakiwa kuwa extended mkataba ule kwa siku 270, lakini tukampa 360, si ndio? Maana yake tumefanyia favor mara ngapi? Mara mbili, si ndio? Maana yake ile pesa iliyolipwa inatakiwa isomeke ndani ya existing mkataba, si ndio? Kama itasomeka ndani ya existing mkataba, maana yake tutahesabu tarehe 20 mpaka tarehe 15 ambao ni leo, ambao ndio mwisho nini wa mkataba. Brother, hapa nitarudi tena. Huyu mkandarasi hapana. Huyu mkandarasi hapana. Haiwezekani tukupatie siku 360 out of siku 270 ambazo ziko kimkataba na bado uko asilimia ngapi? 12. Maana yako unatuambia hata ile fedha yetu asilimia 15 tuliyokupatia umeenda kuifanyia kazi kwenye majukumu mengine sio ya mradi wetu. Maana yake wewe unastahili hata kushtakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, huyu bwana, mimi labda niseme tu kidogo kwamba yani tunakushukuru kwanza kwa kufika. Kwa sababu katika vikao vyetu vyote vya halmashauri tunagombanaga sana na mhandisi. Kwamba huyu mtu alipokuja waziri Mheshimiwa Aweso, tulimwambia tunaomba uondoke na huyu mkandarasi. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri, sisi tunajua ni the client, na mimi ni contractor. Lakini hata pale kwenye utaratibu inasemekana wewe una uwezo gani? Sasa ina maana huyu hata uwezo wake wa kimitambo hana, uwezo wa kifedha hana, na ametumia na hela ya walipa kodi wa Tanzania ambaye ameleta Mama Samia hapa. Sasa unaona ni jinsi gani tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kesho kutwa. Hivi tunawaambia nini wananchi hapa hii? Hii tangia miaka miwili mtu amechimba hichi kimtaro, alafu tunaendelea kumchekea amefanya kwa asilimia 12. Mheshimiwa Waziri, ungeondoka naye huyu. Atanisamee hata kama mimi ni contractor, atanisamee, lakini huyu ni wa kuondoka naye.
Mheshimiwa Diwani.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nina machungu makubwa. Engineer nilikuja lini hapa? Sio juzi.
Tarehe 10.
Sikuwa hapa. Ulichoniambia ni nini?
Nikwambia tunasubiri tupate hela ya kununua mchanga
Ilikuwa mnasema mnaleta simenti ili kazi iendelee na mchanga.
na mchanga.
Hilo lenyewe halijafanyika mpaka sasa. Wananchi hawa hakuna mahali pengine wanachokiangalia kupata maji zaidi ya bwawa hili. Na karibu vijiji 8 vinategemea bwawa hili. Hawana mahali popote pa kupata maji. Lakini huyu bwana amekuwa na ahadi za uongo. Kuna siku tumekuja tukakaa hapa, huyu hakuwepo. Lakini alikuja engineer, ulikuwepo. Tulipozungumza pale chini akasema atatengeneza sehemu ambayo itazuia maji angalau kidogo watu waendelee kupata maji wakati zoezi hili linaendelea. Hata hiyo yenyewe mmeshindwa. Wananchi hawa kila siku wanapiga simu. Engineer, nimekupigia mara ngapi?
Mara nyingi.
Mimi nimekuwa napiga kila siku kujaribu kukumbushia ili kazi iende, lakini hakuna kitu ambacho wanakifanya.
Mara nyingi sana.
Leo nafikiri hiyo imewaka kwa sababu ya ujio wako waziri. Mimi nafikiri hii itakuwa ni kuhujumu fedha za Watanzania. Mama Samia anatupenda, ametuona kwa bwawa hili na tunatamani atuone na bwawa lingine, kwa sababu mabwawa huku ndio tunayotegemea. Tuna bwawa la Lwalala pale halijaanza mpaka sasa kwa sababu ya hili halijakamilika. Sasa wewe ndio unatuelewesha.